Hello guys, I hope mpo safi kabisa. Mimi naitwa Idrisa Bey na hii ni Kali za Wiki, sehemu pekee ambayo tunakusogeza zile stories zinazo trend kinoma noma katika mitandao ya kijamii hapa Burundi na kimataifa zaidi. Story kubwa ambayo ilivuma zaidi kwenye mitandao ya kijamii weekend hii, wimbo wa mwanamuziki Double J unaoitwa Nzoduga umefanikiwa kufikisha watazamaji zaidi ya milioni 1 katika mtandao wa YouTube kwa takriban mwaka mmoja toka uachiwe. Kwa sasa wimbo huo umeingia kwenye orodha ya nyimbo ambazo zina zaidi ya viewers milioni 1 hapa nchini Burundi, na ikumbuke kuwa Double J anakuwa miongoni mwa wanamuziki wa hapa Burundi ambao wana nyimbo zaidi ya moja zilizofanikiwa kufikisha watazamaji zaidi ya milioni 1. Hongera sana kwake Double J. Habari nyingine ambayo tulioandalia kwa siku ya leo inamhusu mwanamuziki Black G baada ya kukaa kimya kwa muda mrefu ambapo ni takriban mwaka mmoja bila kujishughulisha na kazi za muziki. Mwanamuziki huyo ameamua kuonekana kwenye wimbo alioshirikishwa na Mirachulo Lopa, na wimbo huo unaitwa Bukalange ambao una siku 2 sasa toka uachiwe kwenye mitandao mbalimbali, ambapo hadi sasa umeshatazamwa na watazamaji wapatao 3,000 na uchee na zaidi ya komenti 100 kwenye mtandao wa YouTube. Hivyo basi tutegemee makubwa kutoka kwa mastaa hawa wawili. Kwa upande wa soka, jana kulikuwepo michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika ambapo klabu kutoka nchini Burundi ambayo ni Flambeau du Centre imepoteza mechi yao ya kwanza kwa kufungwa bao 1-0 dhidi ya klabu ya Zamalek kutoka nchini Misri. Kali za Wiki tumepata fursa ya kuzungumza na nahodha wa klabu hiyo ya Flambeau du Centre kwa majina anaitwa Irakoze Beni, na alitueleza namna ambavyo mechi ilivyokuwa na ushindani baina ya klabu zote mbili kwa ujumla. Hebu tumsikilize nahodha wa klabu ya Flambeau du Centre Irakoze Beni hapa anafunguka zaidi kuhusiana na mchezo wa jana dhidi ya Zamalek kutoka nchini Misri.
Jana tulicheza mechi yenye isiokuwa nyepesi, mechi yenye ilikuwa ni ngumu kidogo, maana tulicheza na watu wenye uzoefu, tulicheza na watu wenye unaona kama wako na experience ya hali ya juu. Chenye waliweza kutushinda kitu kimoja tu, walitushinda ile bahati ya kusema wataweza kupata goli. Kwa walipata goli ndio chenye walitushinda tu, na yenye mpira sidhani kama walitushinda sana. Penye tulikosea ni hapo penye tulifungwa goli, maana mpira unaona kama ulikosea ushafungwa, kama ukufungwa mtu mko haukukosea, ndio penye tulikosea. Kuanzia leo tunaanza kujiandaa, tuandae hiyo mchezo wa kufuata ili tuone kama na sisi tunaweza kusawazisha angalau tukawafunga mchezo wa kufuata.
Naam, baada ya kumsikia Beni Irakoze ambaye ni nahodha wa klabu ya Flambeau du Centre, ikumbuke kuwa klabu hiyo ya Zamalek ni miongoni mwa klabu zinazofanikiwa zaidi barani Afrika kwa kutoa ubingwa kwenye ligi ya nyumbani na kimataifa zaidi. Yes, tukielekea kimataifa zaidi, story ambayo iligonga vichwa vya habari ni story inayomhusu Iker Casillas ambaye ni golikipa wa zamani wa klabu ya Real Madrid ambayo ndio klabu kubwa barani Ulaya na duniani kote kwa ujumla, ambapo siku ya jana ameshambuliwa mitandaoni kwa kashfa ya ushoga. Kipa huyo mwenye umri wa miaka 41 ameshambuliwa vikali baada ya akaunti yake kuonekana ujumbe uliosomeka, "Natumai mtaniheshimu, mimi ni shoga." Baada ya posti hiyo kusambaa kwenye mitandao ya kijamii hususan Twitter, muda mfupi baadaye mchezaji mwenzake wa zamani wa FC Barcelona ambaye alikuwa ni nahodha wa klabu hiyo Carles Puyol alimjibu kwenye Twitter hiyo na kuandika hivi: "Ni wakati wa kueleza stori yetu." Ujumbe huo ulionekana kwa zaidi ya lisali moja kabla ya kufutwa. Baadaye Casillas alituma ujumbe mwingine akisema, "Akaunti yangu ilidukuliwa, kwa bahati kila kitu kiko sawa, naomba radhi kwa watu wote wanaonifuatilia." Puyol naye aliposti ujumbe wa kuomba radhi akisema, "Nimekosea, samahanini kwa utani nilioufanya, sikuwa na nia mbaya." Maelfu ya watu wamechukizwa na kilichotokea wakidai kuwa kama ni utani basi umevuka mipaka, huku wengine wakisema ule haukuwa utani na wala akaunti hiyo haikudukuliwa. Okay, story nyingine ambayo tunayo kwa siku ya leo ni story inayomhusu Cristiano Ronaldo. Kwa siku ya jana amefanikiwa kufunga bao lake la kwanza kwenye ligi kuu ya Uingereza msimu huu na kumfanya kuzidi kuivunja rekodi yake mwenyewe ya kuwa mchezaji wa kwanza kufunga mabao mengi kwenye historia ya mpira wa miguu duniani, ambapo kwa siku ya jana bao alilolifunga dhidi ya Everton liliongeza idadi ya mabao yake, ambapo kwa sasa anatajwa kuwa na mabao 700 katika ngazi ya klabu, huku akiwa ametimiza idadi ya mabao 800 17. Tukijaribu kusogezea namna ambavyo alifunga mabao hayo akiwa pale Sporting, ambayo ni klabu ambayo ilimtambulisha kwenye ulimwengu wa soka duniani, alifunga mabao matano. Manchester United bao lake la jana limemfanya kuwa na idadi ya mabao 144. Real Madrid alifunga mabao 450 huku Juventus akifunga mabao 101. Yes, acha tuelekee upande wa burudani kidogo. Uongozi wa Konde Music Worldwide leo Oktoba 10 mwaka 2022 umetangaza kuagana na kusitisha mikataba ya wasanii Ali Kili Omari almaarufu kama Kili na Rashid Daudi Manga almaarufu kama Chid kwa sababu mbalimbali zilizo nje ya uwezo wa Konde Music. Taarifa rasmi ya Konde Gang imeeleza yafuatayo: wasanii hawa watakuwa wasanii huru na kufanya kazi na kuingia mkataba na kundi au mtu yeyote na kuendeleza kazi zao, kwa kuwa tunaamini ni vijana wasanii na uwezo mkubwa wa kufanikiwa katika safari ya muziki. Aidha, Konde Music Worldwide haitahusika na jambo lolote litakalohusisha wasanii hawa kuanzia leo. Tunapenda kuwashukuru Kili na Chid kwa ushirikiano wao katika kipindi chote cha kuwa pamoja na tunawatakia mafanikio mema katika kazi zao hapo baadaye. Hili ni tangazo la uongozi wa Konde Music Worldwide lililotolewa leo Oktoba 10 mwaka 2022. Yes, tukisafiri nchini Nigeria, star mkubwa Afrika Davido kutoka nchini Nigeria atangaza kuoa mwaka 2023. Davido na Chioma wanaenda kufunga pingu za maisha, kwani Davido amethibitisha kufunga ndoa na bebi mama wake Chioma ambaye anataja kuwa mjamzito. Davido amethibitisha hilo baada ya kwenda kumtembelea mchungaji wake Tobi Adegboyega huko Uingereza, ambapo alimtambulisha Chioma kwa mchungaji huo. "Our wife, our real wife," anasikika mchungaji Tobi akieleza, na Davido akaongezea 100% going down 2023. Wawili hawa walianza mahusiano hayo tangu mwaka 2017. Davido alimvisha pete ya uchumba mnamo mwaka 2019, wakaja kuachana mwaka 2020 na kubaki kama walezi kwa mtoto wao, lakini sasa wamerudiana na kupanga kufunga ndoa mwaka 2023. Hii ilikuwa ni Kali za Wiki. Mimi naitwa Idrisa Bey, tukutane tena next time same place on Isanamu TV. Bye bye, chao chao.